Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Amare, na leo tuwafahamu wachezaji wakubwa Ulaya ambao mpaka sasa hawajapata timu, hawajapata vilabu vingine na mikataba yao imekwisha. Na tunajua kuwa baadhi ya wachezaji wenye majina makubwa barani Ulaya wapo kama wachezaji huru msimu huu wa joto, huku kandarasi zao kwenye vilabu vyao vya sasa zikimalizika. Je, Paul Pogba atarejea Juventus? Je, maisha yatakuwaje baada ya Real Madrid kwa Gareth Bale? Na Christian Eriksen anaweza kuishia wapi baadaye? BBC Sports inaangazia kwa karibu uteuzi wa majina mbalimbali, nami nakuletea kupitia channel yetu ya Amare majina ya wanaojiandaa kupata waajiri wapya msimu huu unaokuja. Tumtazame kwanza Gareth Bale ambaye kwa sasa anamalizia mkataba wake pale Real Madrid. Anahusishwa na DC United ya kule Marekani, Cardiff City, Newcastle United, Nottingham Forest, AC Milan, Tottenham Hotspur. Na kuondoka kwa Bale kutoka Real Madrid kunakuja baada ya kubeba kombe kwa miaka 9 ambapo alishinda mataji matano ya ligi ya mabingwa na La Liga mara 3. Mshambuliaji huyo wa Wales mwenye umri wa miaka 32 alijiunga na mabingwa hao wa Hispania Septemba 2013 kwa dau la uhamisho lililoweka rekodi ya dunia kwa wakati huo ya zaidi ya euro 80 milioni. Tayari ameeleza kuwa familia yake na kujiimarisha na kwa ajili ya kombe la dunia vitakuwa vipaumbele vyake vikuu atakapoamua pa kucheza msimu ujao. Kwa hiyo familia na kombe la dunia msimu huu ndio vitaamua aelekee wapi hivi karibuni. Mwingine ni Paul Pogba. Paul Pogba kwa sasa yupo Manchester United pale Old Trafford kwa kocha mpya Erik ten Hag. Paul Pogba anahusishwa na Juventus, Real Madrid, Paris Saint-Germain na Manchester City. Paul Pogba anaondoka Manchester United msimu huu wa joto baada ya kufanya vibaya kwa miaka 6 katika kipindi chake cha pili katika klabu hiyo. Kiungo huyo alishinda kombe la EFL na ligi ya Europa ndani ya mwaka mmoja baada ya kurejea kwa kishindo sasa United. Kwa kishindo sana United katika uhamisho ulioweka rekodi ya dunia ya wakati huo ya euro 89 milioni kutoka Juventus mwaka 2016. Ingawa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 aliisaidia Ufaransa kushinda kombe la dunia mwaka 2018, ameonyesha tu uchezaji wake bora wa pasi na forward mwenye nguvu United, ambapo mara nyingi amekuwa akiwajibika katika safu ya ulinzi na kuwakasirisha mashabiki kwa kushindwa kuonyesha juhudi. Katika makala iliyoangazia maisha yake binafsi, Pogba aliripotiwa kuwa madai ya ofa ya mkataba wa United ulioboreshwa pauni 300,000 kwa wiki kuwa si chochote, akiashiria kwamba yeyote atakayemsajili atahitaji kuwa na mifuko mirefu zaidi. Huyo alikuwa ni Paul Pogba. Tumtazame Christian Eriksen. Christian Eriksen ambaye kwa sasa yupo Brentford. Anahusishwa na Brentford yenyewe, anahusishwa na Tottenham pamoja na Manchester United. Christian Eriksen anafaa kuwa sehemu ya kandarasi ya miaka 4.5 katika klabu ya Inter Milan. Hata hivyo, mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 alipatwa na mshtuko wa moyo wakati akicheza Euro 2020 mwezi Juni mwaka jana nchini Denmark na kubadilisha maisha yake ya soka na kurejea kwenye soka baada ya kuwekewa kifaa kwenye moyo, implantable cardioverter defibrillator ICD. Hivyo ilimfanya Eriksen kuachiliwa na Inter kwa sababu kifaa hicho hakiruhusiwi katika Serie A, na hivyo kwenda Brentford kwa mkataba wa miaka 6 ambapo ubora wake uling'aa alipoisaidia timu kupata hadhi ya ligi kuu. Aha, the Bees wana nia ya kumbakisha mchezaji huyo wa zamani wa Ajax, lakini je, atasalia London au kuelekea kwingineko pamoja na Manchester United wanaomhitaji?
Jesse Lingard, klabu ya sasa ni Manchester United, anahusishwa na West Ham United, Newcastle United, Tottenham Hotspur, Roma na AC Milan. Jesse Lingard anaondoka Manchester United baada ya kukaa kwa miongo miwili na klabu hiyo. Wakati United ikifanya uchaguzi huo wa kushangaza wa kumbakiza kiungo huyo wakati wa England msimu uliopita wa joto, mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 alistahimili kampeni ngumu ya 2021-22 na alitumika kwa kiasi. Kabla ya hapo, uhamisho wa mkopo kwenda West Ham mapema 2021 ulitumika kama ukumbusho wa sifa zake na kutafuta klabu mpya ambayo itampa uhakika wa kucheza katika mwaka wa kombe la dunia inaweza kuingia kwenye mawazo yake. Ousmane Dembele. Ousmane Dembele, klabu ya sasa ni Barcelona, anahusishwa na Chelsea pamoja na PSG. Mambo hayajaenda sawa kwa Ousmane Dembele tangu ajiunge na Barcelona katika moja ya mikataba ya bei ghali zaidi wakati wote kutokea Borussia Dortmund mwaka 2017 akiwa bado na umri wa miaka 25 tu. Majeraha yametatiza maendeleo ya mshambuliaji huyo wa Ufaransa, akimaanisha kuwa ameonyesha mambo machache tu kuhusu mchezo wake na uwezo wake mkubwa katika soka. Kasi yake, mbinu na uwezo wa kukimbia safu za ulinzi wa wapinzani zinaweza kuwafanya mashabiki wa Nou Camp kusimama dede anapokuwa uwanjani. Ingawa mara kadhaa amekuwa akihusishwa na kutaka kuondoka, rais wa club Joan Laporta na kocha mkuu Xavi Hernandez wote wana matumaini kwamba anaweza kushawishiwa kubaki. Twende kwa Edinson Cavani kutoka Manchester United. Anahusishwa na Madrid, Real, Arsenal, Atletico Madrid na Juventus. Edinson Cavani alifurahia miaka miwili katika Manchester United. Forward huyo wa Uruguay mwenye umri wa miaka 35 kijeba, ambaye aliwasili kwa uhamisho wa bure kutoka PSG Oktoba 2020, alianza vyema akiwa na mabao 17 kwenye mashindano yote katika msimu wake wa kwanza. Wakati wa ujio wa Cristiano Ronaldo na orodha inayoonekana kutokuwa na mwisho ya majeruhi ilimfanya apate shida msimu uliopita. Haiba yake na uzoefu bado vinaweza kuthibitisha kuwa ni bidhaa muhimu kwa klabu tarajiwa. Fernandinho. Fernandinho pale Manchester City. Fernandinho ambaye kwa sasa yuko Manchester City anahusishwa na Botafogo, Flamengo, Corinthians, Atletico Paranaense. Fernandinho mwenye umri wa miaka 37 alicheza mechi 19 za ligi ya Premier alipoisaidia Manchester City kutwaa taji la nne lao katika msimu mitano. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazil tayari ameonyesha nia ya kutaka kurejea katika nchi yake atakapoondoka City, ambako alishinda mataji matano ya ligi kuu, sita ya kombe la EFL na kombe la FA. Twende kwa mkali Luis Suarez, Atletico Madrid kwa sasa. Anahusishwa na Juventus, Aston Villa, Sevilla, Inter Miami. Akiwa na umri wa miaka 35, Suarez ni mchezaji mwingine anayefaa katika kitengo cha wakongwe huku akikaribia kuondoka. Akitokea msimu wa nyuma ambapo alifunga mabao 13 katika mashindano yote, yani namaanisha akitokea klabu ya Metropolitano. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Uruguay anaweza asiwe mahiri kama alivyokuwa katika ujana wake, lakini uchezaji wake na harakati zake kuelekea lengo zinaweza kushawishi vilabu kadhaa kumpa ofa ya muda mfupi. Isco Madrid pale anahusishwa na Sevilla, Arsenal, Tottenham pale Santiago Bernabeu. Isco anapakia mikoba yake Bernabeu msimu huu wa joto kama mshindi mara tano wa ligi ya mabingwa na bingwa mara tatu wa La Liga. Akiwa bado katika kiwango cha juu cha maisha yake ya soka, mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 atajaribu kugundua tena uwezo wake baada ya kuonekana kuwa si mchezaji pendwa kwa Madrid na kupoteza nafasi yake kwenye kikosi cha Hispania. Mwisho tumzungumzie Angel Di Maria. Klabu ya sasa na PSG, anahusishwa na Juventus na Barcelona. Mshambuliaji wa Argentina Angel Di Maria anafurahia kadi nyekundu kutoka kwa PSG akifunga bao katika ushindi wa 5-0 dhidi ya Betis. Katika mchezo wake wa mwisho Na hivyo kutolewa nje kwa shangwe na umati wa Parc des Princes. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 34 alifunga mabao 93 katika mechi 295 alizocheza akiwa na PSG, akishinda mataji matano ya ligi na vikombe 9 vya nyumbani wakati alipokuwa Paris, Ufaransa. Juventus na Barcelona wanadaiwa kuwania saini ya winga Angel Di Maria. Asanteni kwa kutusikiliza. Hii ilikuwa ni Amare Media. Karibu wakati mwingine. Kama bado huja subscribe, hujawa mwanafamilia wetu, tunakuomba ubonyeze kitufe chekundu cha neno subscribe na ubofye kwenye alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu kwa uharaka zaidi, wewe ukiwa kama mtu muhimu sana katika familia ya Amare. Asante sana na Mungu awe pamoja nasi sote.